Shalom, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahala ambapo pale unanitazama na kunifuatilia. Nimekuwa na mfululizo wa nyimbo nyingi sana katika kuelekea kuanza mwaka huu, na bila shaka ni kutokana na muda mwingi nimejikita kwenye kuhubiri, kwa hiyo nilikosa muda sana wa kuachilia vile vitu ambavyo waga vinanisumbua. Kumbuka hii ni karama ambayo Mungu kanipa, kwa hiyo ni vigumu sana kuweza kusema kwamba nitakaa na hivyo vitu ambavyo Mungu ananipa kwa njia ya kuimba kwa sauti. Kwa hiyo ndio maana nimejaribu kutapika kila aina ya kile Mungu amenipa kwa njia ya nyimbo mfululizo kuelekea huu mwaka. Na kama nilivyokuambia kwamba nitakupatia nyimbo nyingi sana surprise kabla ya kiapo cha damu. Na hii ni miongoni mwa nyimbo ambayo nafikiri kwamba itakuja kwenye kabla ya kiapo cha damu. Inaitwa Mwanaume Anabaki Kuwa Mwanaume na Mwanamke Anabaki Kuwa Mwanamke. Katika dunia leo shetani ametengeneza haki sawa, lakini mpango wa haki sawa haupo katika Biblia. Mwanaume anabaki kuwa mwanaume na mwanamke anabaki kuwa mwanamke. Lakini haki sawa imetengenezwa na shetani. Ni kauli mbiu tu ya shetani ambayo imesababisha hata ndoa nyingi sasa hivi zinalia, kila mtu hataki kukaa kwenye mahusiano kwa sababu shetani ametengeneza hii neno kwamba mwanaume na mwanamke ni kitu, yani ni wako sawa, hakuna utofauti. Na ndio maana sasa kwenye familia mwanamke na mwanaume wanauana, kwa mwanamke hawezi kumheshimu mwanaume na mwanaume hawezi kumpa nafasi yake mwanamke. Kwa hiyo wote wametengenezewa mfumo wa haki sawa na shetani. Kwa hiyo hakuna mtu anayetambua nafasi yake kwa sehemu moja kubwa. Kwa ndio maana kuna huu mzozano, ngumi kila siku, huyu hawezi kushuka, huyu hawezi kutambua ni mwanamke, huyu hawezi kutambua ni mwanamke, na mwanamke anaweza kaongea chochote kwa mwanaume hivyo. Kwa hiyo kutokana na mfumo huo ulivyo. Kwa hiyo hii ndio nyimbo haijatoka, ila nimeona tu nione nikuonjeshe kama vibe niliyokuwa nayo kwenye studio. Ni nyimbo ambayo nimeipenda kutokana na arrangement ya muziki ambao umepigwa. Ni muziki fulani wa Kiganda, kwa sababu kiukweli mimi napenda sana arrangement ya muziki wa Kiganda ambao unatumia magitaa sana, ni feeling. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Nikuonyeshe kidogo nyimbo ambayo ni namna ambavyo nilivyotaka nilipopata vibe kwa unapenda sana kuimba muziki huu wa Kiganda. Nyimbo zangu kusikiliza utakuta ziko tofauti kabisa na nyimbo za watu wengine, ni kwa sababu mimi napenda muziki wa feeling, magitaa yale. Mungu akubariki sana, asante sana. Wanawake wa leo wengi hawaolewi kwa sababu hawataki kutawaliwa. Na sio kwamba wanaume wote wana shida, lakini kwa sababu wanawake wa leo hawataki kuwa chini ya wanaume, kwa sababu wanajua kuzitafuta.
Ni kweli Mungu alisema tuwapende wanawake. Ni kweli Mungu alisema tuwatunze wanawake. Lakini sasa mmekuwa shida kwa wanaume. Lakini sasa mmekuwa pilipili kwa wanaume. Waheshimu waume zenu kisa haki sawa. Hamuwaheshimu waume zenu kisa haki sawa. Toka lini mwanaume na mwanamke wakawa sawa? Wakati Mungu aligawa kila mmoja na nafasi yake. Hey, yeah. Mwanaume atabaki kuwa mwanaume,
hey!
Na mwanamke atabaki kuwa mwanamke. Mwanaume atabaki kuwa mwanaume,
hey!
Na mwanamke atabaki kuwa Mwanamke.
hey! Hata kama hey!
ana pesa, Ni mwanamke.
Twende.
Hata kama kiongozi ni mwanamke.
atabaki Hata
kama ni rais ni mwanamke.
anabaki Hey!
Hawezi kumtawala, mwanaume,
Hawezi kumtawala atabaki mwanaume,
hawezi kumuongoza mwanaume. Mwanaume atabaki kuwa Mwanaume, na mwanamke atabaki kuwa mwanamke.
hey!
Mwanaume atabaki kuwa Mwanaume.
Twende. Tuimbe pamoja.
Na mwanamke atabaki kuwa mwanamke. Hata kama ana pesa ni mwanamke.
Shetani
Sikiliza siri hiyo.
unayosababisha ndoa nyingi kuvurugika.
Wanawake.
Nashukuru Mungu kwa kuzaliwa mimi ni Mtanzania.
Tena.
Tena nashukuru Mungu kwa kuzaliwa mimi mwanaume.
Halafu
tena nashukuru Mungu kwa kuzaliwa maana ya mwanamke.
Hey.
Unataka ndoa lakini hautaki kuwa chini ya mwanaume.
Hey.
Unataka kuolewa lakini hautaki kuamrishwa.
Wewe.
Unataka ndoa lakini hautaki kutawaliwa.
Oh.
Eti kisa kisa wanasema wanajua kuzitafuta shilingi.
Hata kama unazo shilingi, mwanamke
heshimu mwanaume.
Hey.
Hata Rais Samia anaheshimu mwanaume wake.
Oh.
Mwanaume atabaki kuwa Mwanaume shilingi
nani? hata kama moja, mbili, twende hapo.
Mwanaume atabaki kuwa
mwanaume,
na mwanamke atabaki kuwa Mwanamke,
oh. Mwanaume, mwanaume mama, mama, mila na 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 na
mwanaume atabaki kuwa mwanaume, mwanamke atabaki kuwa mwanamke,
na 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 hata kama una pesa
ni mwanamke.
Na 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 mwanaume, yeah.
Hata kama kiongozi mwanamke,
Twende tuimbe. Oh.
Hata kama ni rais ni mwanamke.
atabaki Hey, wanaume
hawezi kumtawala mwanaume,
hawezi ni kinyume na Mungu hapo,
hawezi kuongoza, Mwanaume,
sio mpango wa Mungu. Kila mtu aligaiwa nafasi yake.
Mwanaume atabaki kuwa mwanaume,
Hey! Hebu twende namna hii hapo
na mwanamke atabaki kuwa mwanamke.
Hey, hey, hey.
Mwanaume atabaki kuwa mwanaume,
Mama, mama, mama. Mwanaume, mwanaume,
mwanamke atabaki kuwa mwanamke,
mwanaume, hata kama ana pesa atabaki kuwa kwa jina la Yesu. Ameumbwa kuwa mwanaume, hawezi badilika wewe. Huyo ndiyo mtawala, aliumbwa tangia